E bwana, baada ya Attitude ya mtu mzima Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music Worldwide kuendelea kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube, ambako ngoma hiyo bwana tokea ilivyoachiwa mpaka sasa hivi ina takribani siku 2 kasoro ambazo bado hazijatimia na inaendelea kufanya vizuri, na mpaka sasa hivi ina viewers milioni 3 na laki kama tatu hivi. Ukiangalia ni ngoma ambayo inaendelea kuvunja rekodi na watu wengi wameizungumzia kwa namna yake. Ukiangalia kwamba mashabiki ambao wameifuatilia ngoma hile ya Harmonize Hamonenga Attitude inavyoendelea kufanya vizuri, watu wengi wamezidi kukompea ngoma ya Attitude pamoja na Waya Koffi Olomide. Sasa wengi tunafahamu kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy aliwahi kushirikishwa katika ngoma moja hivi na mwanadada anayofahamika Nora Fatehi. Ngoma hiyo bwana inafahamika kwa jina la Pepeta. Kunacho kitu ambacho mtu mzima Rayvanny ameamua kuwakumbusha mashabiki kwa kile ambacho kimefanyika. E bwana, mi ni Ramata Boy wa Msafi Media na hii ni Msafi Media. Usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia pale Instagram tunatumia Msafi Media, unaweza kutufollow zaidi ili kuweza kupata notification zetu na habari zetu na video zetu mbalimbali. E bwana, kubwa kuliko linaloendelea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Attitude. Wengi tunafahamu kwamba wasanii wa Tanzania wanafanya vizuri kwa nafasi yao, na ili tumeliona kwa mtu mzima Harmonize baada ya kuachia Attitude akiwa na msanii Awilo Longomba pamoja na H Baba. Awilo Longomba ni msanii ambaye amefanya vizuri sana hapo awali na anaendelea kufanya vizuri pia. Lakini pia ukimzungumzia H Baba ni msanii kutoka Tanzania, naye pia amefanya vizuri sana katika muziki huu wa Bongo Flava, na bado mpaka sasa hivi design fulani kama anarudi katika tasnia ya Bongo Flava. Kikubwa ambacho amekifanya katika ngoma ile imewastajabisha watu kidogo, na si ajabu kumuona H Baba kufanya vitu kama vile ngoma ile bwana tokea ilivyoachiwa mpaka sasa ina takriban viewers milioni 3 na laki kama tatu hivi, na bado inaendelea kufanya vizuri katika mtandao wa YouTube na inaendelea kukimbiza zaidi. Big news ni kwamba baada ya video hile kutembea na kuweza kufikisha viewers hizo, design fulani kama wana wameendelea kujigamba na kujifutua kwa kile ambacho wamekifanya. Watoto wa mjini wanakuambia wana wanatamba kuona kwamba ngoma imeendelea kukimbiza kwa niaba moja ama nyingine, kitu ambacho ameweza kukijibu Rayvanny katika Instagram yake ama ameweza kukiposti katika Instagram yake ni kwamba ameweza kuwakumbusha mashabiki kwa kile ambacho kinachoendelea ni kwa design fulani hivi kama vile mashabiki wamesahau kwa kile ambacho Rayvanny aliwahi kukifanya, hivyo akaona sio vibaya kuweza kuwakumbusha mashabiki na kuweza kutoa jopo la kusema kwamba Attitude inakimbiza. E bwana, katika ukurasa wake wa Instagram Rayvanny ameposti kitu, ameposti picha ya ngoma ambayo alishirikishwa na mwanadada anaitwa Nora Fatehi, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Pepeta, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube ambako iliweza kufikisha viewers milioni 4 na laki tano ndani ya siku moja tu. Nikiwa nazungumzia siku moja, naweza nikasema kwamba iliweza kufikisha viewers milioni 4 na laki tano ndani ya masaa 24. Lakini pia kwa chini Rayvanny alikuja kusema kwamba haitokuja tokea ngoma kali ama video kali kama ile ya Pepeta ambayo imeweza kufanya vizuri. Lakini pia akaja kutukumbusha pia ngoma yake ya Tetema iliweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 17. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba WCB ama ngoma za Rayvanny zilifanya vizuri pia, lakini hii ameweza kutukumbusha kwa kile ambacho kinafanyika katika mitandao ya kijamii. Bwana, baada ya Rayvanny mtu mzima kuweza kuposti kitu hichi katika mitandao ya kijamii, mashabiki wameweza kudisi sana, wengine wameweza kusema kwamba pengine kwamba Rayvanny anatafuta Bifu jengine la kuweza kutengeneza. Lakini pia ikumbuke kwamba mtu mzima Fundi Majumba, namzungumzia Baba Levo, katika interview yake moja ambayo aliweza kufanya, alizungumzia mambo mengi, lakini aliweza kumponda msanii Awilo Longomba ambaye alifanya ngoma na Harmonize, ngoma inayofahamika kwa jina la Attitude, kusema kwamba Awilo Longomba ni mzee na kwa sasa hivi design fulani ameshakufa katika gemu. Lakini pia H Baba naye ameweza kuzungumzia la kwake, na H Baba aliweza kumzungumzia Harmonize kwa nafasi yake, kisha kumzungumzia Koffi Olomide. Baada ya ngoma hii Attitude kuachiwa, inaonekana design fulani kama vile watu wameweza kuwakompea Awilo Longomba pamoja na Koffi Olomide kwa kile ambacho kimefanyika kwa Waah, lakini pia katika kitu ambacho kimefanyika katika Attitude. Bwana Rayvanny ameweza kuposti kitu hicho katika ukurasa wake wa Instagram. Lengo kubwa ni kuweza kuonyesha uzuri wa mziki wake ambao aliweza kufanya, ngoma ambayo aliweza kushirikishwa na mwanadada Nora Fatehi. Katika ngoma hiyo Rayvanny alifanya maajabu na mwanadada pia alifanya maajabu, na ngoma hiyo ilitembea sana na ilifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Ilikompewa na ngoma ya Attitude ambayo mpaka sasa hivi ngoma hile ikikumbukwa kwamba tokea ilivyoachiwa ndani ya masaa 28 iliweza kufikisha viewers milioni 3,200,000 hivi. Watu wakadisi kwamba mpaka sasa hivi ngoma hile ina zaidi ya masaa 30 na kitu hivi, lakini imesimama kwenye milioni 3,300,000 hivi. Sasa kitu ambacho kimesababisha ama kimepelekea Rayvanny kuweza kuposti kitu hicho ni kuonyesha kwamba ngoma ya Attitude haikuweza kufanya vizuri kama ngoma ya Pepeta, na hii imekuwa ni kawaida kwa wasanii kuweza kuvimbiana katika ngoma hizi ambazo wanaweza kuzifanya. Bwana, kitu ambacho hukijui ni kwamba mtu mzima Harmonize yeye ameweza kuizungumzia ngoma yake kusema kwamba hii ndo inastahili kuwa ngoma ya kuweza kufunga mwaka wa, kwa nani, I mean kuweza ngoma ya kuweza kufungua mwaka na si ngoma ambayo zimeachiwa hapo awali. Mashabiki kama tunavyowafahamu bwana, wameendelea kudisi na kuweza kusema pengine ameweza kuizungumzia Waah ya Diamond Platnumz, lakini isivyo Harmonize mwenyewe ameweza kutoa fikra zake ama ameweza kutoa hisia zake katika ngoma hizo mbili ambazo zinaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Wengi tunasubiria kuona kwamba pengine ngoma ya Attitude ndani ya masaa 48 inaweza kuvunja rekodi ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambako Diamond Platnumz ndani ya masaa 48 aliweza kufikisha viewers milioni 4,200,000, ambako hiyo ni rekodi ambayo mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye ameweza kuivunja, na mpaka sasa Harmonize hakuweza kufanikiwa kuvunja rekodi hiyo ambayo aliweka mtu mzima Diamond Platnumz. Na pengine mashabiki wanataka kuwa na kiu kubwa ya kuona kile kitu ambacho kinafanyika katika mitandao ya kijamii. Ngoma hii ya Attitude ni ngoma ambayo ukiangalia ni kichupa fulani ambacho kimeendelea kufanya vizuri na mpaka sasa kinaendelea kukimbiza katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wameifuatilia kwa kasi zaidi, na pengine inaweza ikaja ikavunja rekodi ambazo zimeweza kuwekwa na wasanii mbalimbali wakubwa kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na mtu mzima Harmonize Hamonenga ameweza kuwekeza nguvu zake nyingi katika ngoma hile, na katika ngoma hile bwana kuna vitu vingi sana vimeweza kufanyika na ubunifu design fulani, kama Harmonize ameweza kutumia maarifa zaidi ya kuweza kuikuza ngoma hile na kuweza kufika mbali. Bwana, sakata hilo bwana limeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, ambako mtu mzima baada ya kuposti kile ambacho aliweza kukiposti, watu wengi walioendelea kumzoza kwa kusema kwamba Rayvanny ameishiwa na mpaka kufikia wakati kuwa kimya na kuweza kushindwa kufanya vizuri katika mziki huu. Sasa ni wakati wa kuweza kumwachia Harmonize aweze kufanya vizuri katika mziki huu wa Tanzania. Na tumeona kwamba mtu mzima H Baba baada ya kufanya interview Na kituo fulani aliweza kuhojiwa kuhusiana na ukimya wa Rayvanny Vanny Boy, hatima yake na kuweza kujibu kwamba Rayvanny anajipanga na pengine akiweza kusema vile vitu vyake vya ndani tunaweza tukamwona Rayvanny huyu ni Rayvanny mwingine. Tuangalie na tusubiri kwamba ni kitu gani ambacho Rayvanny anaweza kukifanya kwa sasa hivi. Lakini pia ngoma ya Attitude, je, inaweza kuvunja rekodi ya mtu mzima Rayvanny Vanny, I mean mtu mzima Diamond Platnumz ya kufikisha viewers milioni 4,200,000 ndani ya masaa 48? Lakini je, inaweza kuja kuvunja rekodi ya ngoma ambayo imewekwa na Rayvanny katika ngoma zake kama vile Pepeta na ngoma nyingine ambazo ameweza kuachia? Bwana, mimi ni Lamata Boy wa Msafi Media na hii ni Msafi Media. Kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe kwa wingi ili uweze kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia pale Instagram tunatumia Msafi Media, unaweza kutufollow zaidi na kuendelea kupata habari mbalimbali.